Tamko ninalitoa kuanzia leo, mlima nyoka hautaitwa mlima nyoka tena, bali utaitwa mlima mtakatifu. Nikiwa nimeingia kwenye hili jiji la Mbeya, Mungu akawa amenipa mamlaka na akawa ameniambia nitangaze kama mtumishi wa Mungu, hautaitwa tena mlima nyoka, bali utaitwa mlima mtakatifu. Na Mungu akaniambia nifute kabisa, nifute kabisa ule mlima, nifute kabisa ule mlima, mlima nyoka. Na nimefuta kwa mamlaka ya jina la Yesu, na nimesimamia kitabu cha Mathayo 18:18. Na baada ya hapo ninatabiri kwamba juu ya ule mlima yatakuwepo makanisa makubwa na watakatifu watajaa kwenye ule mlima, na utaitwa mlima mtakatifu kuanzia sasa na tarehe hii. Mimi naitwa Apostle Nyundo, Pastor Nyundo, Apostle Nyundo. Mungu amenipa neema hiyo, na ninatangaza hii klipu, waandishi wa habari mahali popote, chukueni hii klipu na muweze kuipromo, kuipeleka kwenye mitandao mbalimbali kwamba kuanzia hivi sasa hautaitwa mlima nyoka tena, utaitwa mlima mtakatifu. Na maana Mungu amegundua kwamba ni madhabahu ambayo ilikuwa imekaa hapo miaka mingi sana kwenye huo mlima nyoka. Unaposema mlima nyoka, manake hapo mahali walikuwa wako chini au wapo chini ya utawala wa ibilisi, joka, shetani, ibilisi, devil. Sasa Mungu amenipa neema ya kutamka kwamba kuanzia leo hautaitwa mlima nyoka, bali utaitwa mlima mtakatifu. Na niseme tu, mtu wa Mungu, hiyo mamlaka Mungu amenipa, na watu wa Mungu pia muende kuniombea, kwa sababu najua nimetangaza vita kubwa kwenye ulimwengu wa roho. Huko kuzimu walikuwa wameweka ule kama ni kamera yao au ni utawala wao ule mlima. Sasa mimi ninaposema nimepindua ajenda, sio mlima tena ule nyoka, bali ni mlima mtakatifu ule ambao upo hapa Mbeya. Unapoingia pale mjini upo hapa nyuma, na watu wengi wa Mbeya wanaufahamu ule mlima. Tumeufuta kuanzia sasa na utaitwa mlima mtakatifu, watu wa Mungu. Na kuna kusudi kubwa baada ya kufuta huu mlima, kuna matokeo makubwa yanaenda kutokea pale kwenye lile anga la Mbeya. Kuna mambo yalikuwa yanazuiliwa kwa sababu ya tulikuwa tunajitabiria, tunatamka. Biblia inasema mauti na uzima upo katika uwezo wa ulimi. Nimeona maaskofu, wachungaji wakiwa wanatamka huu tupo mlima nyoka, sijui nini mlima nyoka, lakini leo ninatangaza kwamba wachungaji, maaskofu, mniombee. Najua nimetangaza vita kubwa katika ulimwengu wa roho kwamba huu sio mlima nyoka, ni mlima mtakatifu. Maanake ni utawala wa ibilisi devil. Nimeugeuza kwa mamlaka ya neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo 18:18, na amesema nitakalolifunga duniani na mbinguni limefungwa, nitakalolifungua duniani na mbinguni limefunguliwa. Sasa ninasema tu, mtu wa Mungu, mchungaji, askofu, watumishi wa Mungu, niombeeni. Ninajua vita ni kali sana. Mungu amenitoa huko nilikokuwa. Nilikuwa natumika huko nikiwa mchungaji miaka mingi, zaidi ya miaka kadhaa. Ni amenileta kwenye hili jiji la Mbeya. Maana yake Mungu ameniamini kwamba ninaweza kufanya mageuzi. Na Mungu anamtumia mtu na amenitumia mimi. Sijawahi kusikia mahali popote pengine kwamba huu mlima ni mtu ametokea au mtumishi wa Mungu akasema huu mlima kuanzia leo hautaitwa mlima nyoka, utaitwa mlima mtakatifu. Lakini bali nikiwa kwenye maombi Mungu akaniambia nenda kabadilishe ule mlima. Nami ninatangaza kwa dunia Tanzania, ule mlima msiuite tena mlima nyoka, bali muite mlima mtakatifu wa Mungu, na ambao makanisa yanaenda kupandwa kwa utukufu wa Mungu, na watakatifu watakuwepo pale wakimtumikia Mungu. Na ajali zinazotokea mara kwa mara kwenye ule mlima nyoka ni ambavyo ninyi wenyewe mnakili mlima nyoka, mlima nyoka, kumbe tunatakiwa tutengue. Sisi tuna hicho kinywa chako kimebeba mamlaka. Unapoendelea kukilikili utawala wa shetani, maanake ndicho kinachoenda kutokea. Naomba Mungu wa mbinguni Atuwezeshe kuingia kwenye maombi ya kufuta kabisa. Najua peke yangu sitaweza. Naomba ushirikiano wa wachungaji na maaskofu wa Mbeya, wachungaji wa Mbeya na watu mbalimbali sehemu mbalimbali, tufute kwa pamoja kwamba tunafuta ule mlima, sio mlima tena, mlima nyoka, bali ni mlima mtakatifu kama mtumishi wa Bwana alivyotumiwa Pastor Nyundo. Mimi naitwa Pastor Nyundo, pia ni mtumishi wa Mungu, pia ni Apostle. Ninafungua makanisa mengi sana na ndiyo tafsiri ya jina Apostle. Yoyote yule anayesikia kusapoti huduma hii, maana yake ina vita kubwa na unaweza kufanya kwa sadaka yako. Mungu akubariki kwa namba hii 0756 56 8003, 0756 56 8003. Jina litakuja Oliver Mgeyekwa, na baada hapo hiyo sadaka yako itakuwa imefika, na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Pastor Nyundo.